Mifumo ya mpinga Kristo ndimeshamiri na kuondoa watu kwa Yesu Kristo. Yaliyotabiriwa na manabii yametufikia. Tumeuzwa, ndugu zetu wapo mateka, nimestukia. Wapo Afrika na Amerika na Arabia na Europea na nchi zote za dunia. Nchi ndio Mungu alimwahidi Ibrahim, ndipo aliwatoa babu zetu Misri na kuwaleta hapa nipo timamu, na aliwagaia babu zetu long time, nimefahamu. Afrika Mashariki ya Kati hapo kale kulikuwa kuna Yerusalemu. Waliwauza babu zetu na waliwanunua, wametutega. Hawataki tuerevuke, wanapenda tuhangaike wakituvuruga. Hawataki tuwe na imani yetu ili tuendelee kuiga. Tuyashike maneno ya Kristo, tuyakimbie madhehebu, dosari zao zipo wazi. Tuwe makini ndugu zangu, tujitambue. Wanafanya makusudi tukosee, nasema wala si nyamazi. Hatutaishi kwa kazi tu, bali kwa imani ili mjue. Tunasoma elimu na mifumo ya kigeni ili kazi. Neno la Mungu babu zetu waliishi kwa hilo. Maendeleo katika Yerusalemu yalitokana na imani, si kazi. Kumwandalia mtoto maisha ya baadaye iwe ni kwa imani, hilo ndilo. Yeah.
Nimetafakari sana, nikapata majibu. Ndugu zangu waungwana, kaeni mfikiri.
Mabadiliko ya tabia nchini uzushi. Somo hili ni mfumo wa mpinga Kristo si ubishi. Fungueni macho, oneni vizuri yanayotokea. Bwana Yesu alitabiri zama hizi na leo tunajionea. Matetemeko, maporomoko, mafuriko, machafuko. Acheni kusinzia, tuanze kutubu na kuomboleza, maovu yamezidi. Si watu itao watu weusi wametuweka katika mgao kwa makusudi. Madhehebu ni nyavu yametugawa, acheni ukaidi. Maaskofu mashoga ni pandikizi la mpinga Kristo kimakusudi. Pamoja na Vatican, pamoja na wanatuziba macho. Nabii waongo tawajua, wanapuuza maandiko, wanatuyumbisha. Sayuni ataondolewa ukiwa. Hiki ndicho nikifikiriacho. Maandiko matakatifu tunamtaja Yesu Kristo bila kubisha. Myahudi amejisahau, Wayahudi wa uongo wanapotosha. Vita katika nchi zetu, watu watu weusi ni njama. Wandugu, msipigane sababu ya madhehebu haya. Neno la Mungu ni upendo daima. Wanatuvuruga usiku na mchana, kweli nitasema. Ndugu zetu walio Jamaika na nchi zote za dunia, mbona jinsi tulivyo ndivyo ilivyotabiriwa katika Israeli. Mzungu hawezi kuwa Myahudi, hata Mwarabu pia. Wale ni Waingereza tu walioenda Asia, wanatenda kwa ubatili. Ya katika Misri ya kale. Ya.
Nimetafakari sana, nikapata majibu. Ndugu zangu waungwana, kaeni mfikiri.
Kurudi katika maandiko tu yakimbie madhehebu. Injili ya Agano Jipya, Yesu Kristo aliwaambia mababu, kutojitambua kwetu ndio furaha ya mataifa. Sisi tuliokuwa taifa moja wametugawa kuwa vitaifa. Ukombozi wa Yesu Kristo utafanya kazi ndani yetu. Kutubu na kuacha uovu, hilo liwe vichwani mwetu. Sisumbuki na siasa, nipo safarini katika njia ya Kristo, wala tusadikisha tasbihi na picha ukiziita za Yesu Kristo. Hizi ndizo bidhaa za mpinga Kristo, tambueni. Tuwe na msalaba wa kiroho, yani kukubali magumu ajili ya Kristo. Kusali rozari iliandikwa wapi au una nabii gani? Hayo ni mapokeo ya watu na mitego ya kifo, erevukeni. Hata Mtume Paulo alisema tujiepushe na sanamu. Kugawanyika kati yetu kimani, tumepoteza ufahamu. Umaskini ulio katika Afrika ulitabiriwa na manabii, hivyo yatupasa kuwa unite pamoja katika imani, katika kweli na wasii. Mateso yote tuliyopata watu weusi yalitabiriwa, mababu walikosa kutii. Ni wakati wetu kuikimbia mifumo inayotubana, kurudi katika maandiko na kutenda mema, ndiyo maana yeah.
Nimetafakari sana, nikapata majibu. Ndugu zangu waungwana, kaeni mfikiri. Nimetafakari sana, nikapata